Naam, karibu tena tuendelee kufahamishana nyepesi nyepesi ambazo zimeendelea kutendi huku katika mitandao ya kijamii. Sara ameendelea kuibua mapya na hii ni baada tu katika kipindi cha Mashamshamu ambacho kimeweza kurushwa live siku ya leo kupitia Wasafi TV. Kipindi hichi ambacho kilikuwa kinafanya mahojiano na Sara kuhusiana na maisha ya nyuma, yeye pamoja na Diamond Platnumz walianzia wapi mahusiano yao na mpaka walipokuja kuachana. Sara amefunguka mengi sana, nimemsikiliza kwa makini, ameongea mengi sana ambayo kiukweli ukiyasikiliza utatamani kulia. Bwana Diamond Platnumz alianza mahusiano na Sara ilikuwa ni mwaka 2007. Sara ndiye alikuwa mchumba wake ambaye alikuwa akitarajia kuweza kufunga naye pingu za maisha, yani kumuoa, japokuwa Diamond Platnumz alikuwa hana kitu, alikuwa ni maskini wa kutupwa huko kwao Tandale, na Sara ndiye alikuwa akimhudumia Diamond Platnumz, yani alikuwa akimpatia fedha mbalimbali Diamond Platnumz kuweza kujikimu kimaisha, kuweza kupata chakula cha mchana na kupeleka kidogo nyumbani kwao huko Tandale alipokuwa akiishi yeye na mama yake huyu. Walikuwa wakikaa nyumba iliyotoboka juu, mvua ikinyesha basi maji yote yanaingia ndani, huku Diamond Platnumz pamoja na Mama Dangote walikuwa wakijistili chini, yani wakilala chini ya mkeka. Hayo ndiyo maisha ambayo msanii Diamond Platnumz aliyapitia kutokana na umaskini wa kutupwa wa Diamond Platnumz. Hivyo Sara hakuwa na jinsi, aliamua kuweza kuondoka kuachana na Diamond Platnumz kwa sababu yeye Sara alikuwa ni mrembo kweli kweli, alikuwa ni mtoto wa kishua aliyetokea katika familia ya kitajiri. Diamond Platnumz alikuwa akimfukuzia Sara na aliweza kugonga mwamba kutokana na yeye kuwa maskini kweli kweli. Hivyo Diamond Platnumz hakufanikiwa kabisa kuweza kuwa katika mahusiano na Sara kwa sababu Sara alikuwa akimsumbua sana na alikuwa akimtesa kwelikweli msanii Diamond Platnumz kipindi hicho, wakati Diamond Platnumz anajitafuta, maisha yake ni magumu kwelikweli. Mbali na yote hayo, pia Sara ameweza kuwamwagia sifa wanawake wa Diamond Platnumz akiwemo Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna, kuwamwagia sifa kweli kweli baada tu ya kuulizwa yupi ambaye yeye anamkubali kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna. Sara aliweza kufunguka na kusema kwamba anawakubali wote kwa Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady. Huyu ndiye Sara ambaye kwa sasa anasumbua mitandao ya kijamii kuweza kutamba na kulinga kudai kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa penzi na Diamond Platnumz miaka 15 iliyopita, na hii ni interview ambayo aliweza kuifanya huko kipindi cha Mashamshamu Wasafi TV alipohojiwa na waandishi wa habari. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.